Hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Ni Nzula na Hukumu, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Aha.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi na unasema kwamba uko na jambo.
Nina jam.
Mwanzo kwema.
Kwema.
Jambo lako ni gani mami?
Ilikuwa 2019.
Yeah, 2019.
Nilikuwa shule, nilikuwa college.
Ulikuwa college eh?
Oho, nikakuwa kwa mahusiano.
Ukawa na mahusiano.
Nikawa kwa mahusiano na mtu na sikuwa nishaikuwa kwa mahusiano na mtu kutoka ni like stable relationship.
Ilikuwa your first stable relationship.
Yeah.
Huyu ndio mwanaume wa kwanza katika maisha yako.
Huyo ndio alikuwa wa kwanza kwa maisha yangu.
Huyu ndio amevunja ubikra. 2019 while in college.
Yeah.
Endelea.
Was he a student like you ama alikuwa tu ni mtu wa nje?
Hapana, hakuwa student, alikuwa amemaliza shule, sasa alikuwa anafanya kazi.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa 27.
Alikuwa 27.
Alikuwa 27 ukiwa 19.
Endelea.
Sasa ikafika mahali like kaanza kukuwa na issue, kumbe alikuwa na bibi na hakuniambia.
Oh, he was married. My goodness. Na hakukwambia na wewe ulikuwa unadhani you are the only one. Oh.
We?
Na nilikuwa sana hadi nikakubali akanipa ubikra.
Yeah.
Sasa nikifanya uchunguzi nikapata ako na bibi.
Alikuwa na bibi na watoto?
Alikuwa na watoto wawili.
Alikuwa na bibi na watoto wawili.
Na hapo amekuambia kwamba yeye hana mke.
Wewe ndio the one and only.
Mi nilikuwa na join kwa peke yangu.
Na did you confront him ukamwambia why have you lied to me kwamba ni sisi tu na you have a family?
Nilimconfront after kufanya research yangu na nikapata ako na bibi.
Yeah.
Akaniambia alikuwa ananitumia mimi kama tuseme bridge, alikuwa anaishi na bibi yake.
No, kwa hivyo yeye na mke wake walikuwa na issue zao. Sasa wewe amekuja kwako kupata nafuu.
Alikuwa anataka kupata nafuu then warudiane na bibi yake kama vitu ziko sawa.
Alikwambia kwamba alikuwa anakutumia wewe umpatie nafuu. Oh no.
After hiyo incident nikakuwa heartbroken sana, nilikuwa hadi nikaanza kuwa mlevi.
Yeah.
Ulikuwa heartbroken ukaanza kulewa.
Na sikuwa nishaitumia drug.
Before uwe heartbroken au unakunywa pombe.
Sikuwa nakunywa pombe.
But after kuwa heartbroken ukaanza kulewa.
Nikaanza kulewa hadi nikaanza kutumia bangi.
Ukaanza kuvuta bangi.
Bangi ulikuwa unatoa wapi ukiwa shuleni mami?
Kulikuwa na pedi, alikuwa anauza shule.
Au kulikuwa na pedi shuleni? Sasa
So wewe unavuta bangi, unakunywa pombe kwa sababu ya your first real heartbreak.
au kwa share story, uko na wazazi?
Niko nao.
Uko na mama na baba?
Niko nao.
Did you share this story with any of them?
Hapana, sikutaka juu like unajua mimi nimelelewa kwa family kuna pesa.
Very strict.
Yeah, sasa niliona nikaa unaweza nichukulia hatua huyo mtu.
So mami, umeanza kutumia bangi, unalewa, lakini katika ujumbe wako unasema kwamba umelala na wanaume wangapi?
70.
Wanaume 70.
Kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Kutoka hiyo heartbreak yangu ya 2019,
Yeah.
Mpaka saa hii.
sahii nimesettle.
Sasa hii umebadilika.
Sahii nimesettle hadi
So from 2019 to what year?
from 2019 to 2024.
You slept with 70 men.
Hii rekodi ulikuwa na keep.
Nilikuwa na kitabu nimeweka mahali nikipata mtu na tick hivyo hivyo.
Ulikuwa na kitabu.
Nimeandika numbers.
Ukilala na mtu unaandika jina lake na namba yake.
My goodness.
Hawa watu ulikuwa unalala nao kwenye street, ulikuwa unajiuza ama ni wanaume tu ambao wanakutongoza randomly and you go sleep with them?
Hapana, sikuwa najiuza, ni wao walikuwa wananitongoza.
Wewe kila mwanaume aliyekutongoza hakuna uliyemkataa.
Kuna wenye nilikuwa nawakataa na kuna wenye sikuwa nawakataa.
So hawa wanaume walikuwa na range from what age to what age?
Yeah.
Like 28 to 30,
28 to?
32 years.
So ni vijana vijana tu.
Na ulikuwa ukilala na wao unatumia kinga?
Kuna wenye nilikuwa natumia kinga, kuna wenye sikuwa natumia kinga, lakini tulikuwa tunapimwa kwanza.
Give me a random weekend. Weekend yako, let's say, kwa wiki ungelala na wanaume wangapi?
Kwa wiki ungelala na wanaume wangapi?
Kwa wiki kila siku, tuseme kila siku sikuwa nakosa kulala na mtu.
Kila siku wewe ungelala na mwanaume tofauti. Ile siku yenye uko kwenye mwezi unalala na mwanaume every day. Na uko na feel kwamba labda unaumia, uko na feel kwamba unatendea mwili wako kile ambacho si haki.
Ama you are risking your health?
Ya, uko na hisi vipi?
Mimi kitu ilifanya nifanye hivyo ni like, nilikuwa desperate.
Ulikuwa desperate.
Nilikuwa desperate, alafu niliona vile ule mtu alinifanyia, so nikachukua wanaume, nikaona like huyo mtu aliniwaste.
You are revenging.
Nilikuwa najaribu kurudi.
Na hao ulikuwa unalala na wao, kuna wengine ambao walikuwa kwa marriage pia.
Kuna walikuwa tena wengi, wengi wao walikuwa wameoa.
Majority ni wanaume ambao wako kwenye ndoa. Wengine ukalala nao bila kutumia kinga.
Hao wenye nililala nao bila kutumia kinga.
Yeah.
Nilipata mimba nne nikatoa.
Mimba nne ukatoa. How are you aborting? Were you going to a clinic? How are you doing it?
Nilikuwa naenda clinic.
Umeavya mimba mara 4.
And let me ask, from easy encounters, did you get any infection?
Yeah.
Any disease?
Kuna wakati nimepata infection nikatibiwa.
Ulipata magonjwa ya zinaa. Na labda HIV and AIDS?
Hapana, nikasema.
Umejipima, umeenda ukapima ukajua hali yako uko sawa mami?
Nilienda nikapima after nimeshika mimba yangu sasa mtu amenioa.
Oh, sasa hivi umeolewa. Baada ya kulala na wanaume 70, ukaacha kulala na wanaume 2024 ukapata mume akakuoa, uko kwenye ndoa.
70.
Niko kwenye ndoa na niko na mtoto wa miezi 4.
Uko na mtoto, umebarikiwa na mtoto. Is he aware of your past?
Hapana, mimi naogopa kumwambia juu naona ni kama atatumia hiyo pasi yangu tena kuniumiza.
Anakupenda lakini yeye.
Sana.
Wazazi wako wanajua umeolewa rasmi?
Wanajua nimeolewa rasmi, hata tumekuwa huko kwetu Saturday.
Na wewe unampenda huyu mwanaume uliye naye?
Nampenda mimi.
Mtazamo wako umebadilika kuhusu wanaume sasa?
Imebadilika.
But do you regret kulala na wanaume 70?
Yeah. Do you feel guilty for sleeping with even the married men?
Yeah.
Mi feel guilty.
Yeah.
Sasa hakuna kitu naweza fanya. I was just trying to console myself na ku revenge.
So at what point did you feel like I need to stop this?
Enough was enough, eh?
Kuna siku okay, tulikuwa klabu na huyo mwanaume mwenye nilikuwa nataka kulala na yeye.
Yeah.
Alafu bibi yake akakuja, kukakuwa na vita.
Oh, bibi yake alikuja kukawa na vita.
Kukawa na vita na alikuwa na kisu.
Alikuwa na kisu.
Alikuja na kisu.
Na alikuwa na kisu.
So since that day ulisema kwamba hapana, siwezi endelea hivi.
Kutoka hapo sasa ndio nikatoa hiyo tabia.
Na tokea uingie kwa ndoa umechepuka, umetoka nje ya ndoa.
Hapana, sijawahi kumbuka.
Ikitokea kwamba kuna mwanaume mwingine atakutongoza sasa hivi uko kwa ndoa, utakubali?
Hiyo kitu ni vuta juu kuna mwingine ashanitongoza nikiwa kwa ndoa.
Yeah.
Najaribu kuresist, but hiyo kitu inanivuta, nasikia bado kitu nilikuwa nimezoea.
So you felt like ungemkubalia?
Sijamkubalia bado, but kitu inaniambia nimkubalie.
Kuna kitu kinakuambia ukubali, uko kwenye ndoa mwaka moja, kuna mtu anakutongoza na kuna kitu kinakushawishi ukubali.
Umkubalie. Do you think you're a sex addict?
Yeah, I think so. You like, I'm not even satisfied with my man.
You're not satisfied by your husband.
Na kwa kuwa you don't get satisfaction, do you feel kwamba kuna muda unafika unahisi kwamba upiane nje kidogo? Really?
But sijawahi chepuka.
Hujawahi chepuka, but sometimes you feel like you need to try. Oh wow. Mami, umewahi pata counseling?
Hapana, bado. Hakuna mtu nishaisha na yeye.
Hujawahi share hii story na anybody?
Mi huogopa.
Na do you feel kwamba you need a counselor, mtu ambaye anaweza kukushauri?
Nikipata mtu anaweza nishauri nitafurahi.
Ndani ya Sizikwi Nayo leo ungependa tukusaidia vipi?
Ningependa wasikilizaji wanisaidie nifanye aje ni like
Upiane nje ama ubakie kwenye ndoa?
Alafu tena sasa nikamwambia nimwambie nishaikuwa na wanaume 70 ama ni
So maswali yako ni mawili, ujaribu nje ama uvumilie mumeo ama uambie mumeo kwamba umewahi kuwa kwenye mahusiano kadhaa.
Ndio.
Alright. Endelea kutegea Sizikwi Nayo mami.
Sawa, asante.
Lakini tungekushauri kwa wakati huu na your past life na yale uliyopitia, ingewezekana tulia katika ndoa yako.
Na prioritize counseling, kwa sababu hata ukienda nje hautaridhika kama you don't go to the root of the problem. You will always find the next person to sleep with kama you have not tackled the trauma na shida ambazo zimekufikisha hapa.
Yes. Is
Sawa.
Sawa.
that okay, mami?
Sawa.
Okay, iweze ukazikwa nayo.
Sizikwi Nayo. Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.